Mpenzi mfuatiliaji wa masomo ya kinanda, huu ni ufunguo F sharp. Kuna tutorial hapo nyuma nilishare kodi mbadala ambazo zinaenda sambamba na kodi namba 2 katika ufunguo huu F sharp ambao ni hii hapa. Nilishare tatu. Nimeona kwamba ni share kodi nyingine ambayo inaendana na kodi hiyo namba 2 pamoja na hizo chords ambazo nilishare katika tutorial hiyo ya hapo nyuma. Sasa nitafuta katika ufunguo F sharp ambao ni huu hapa, na major scales za ufunguo huu F sharp, F sharp namba 1, G sharp namba 2, A sharp namba 3, B namba 4, C sharp namba 5, G sharp namba 6, F namba 7 na F sharp namba 1. Ni vyema tukaangalia pia chords za ufunguo F sharp ili uweze kuelewa ambacho nataka kushare na wewe. Major chords za ufunguo F sharp, F sharp major namba 1, G sharp minor namba 2, A sharp minor namba 3, B major namba 4, C sharp major namba 5, D sharp minor namba 6, F diminished namba 7 na F sharp major namba 1 au octave. Kodi namba 2 ni hii hapa. Nisema kwamba unaweza kupiga kodi hii kwa namna mbalimbali. Kwanza kuna inversions ambazo unatakiwa uzifahamu. Naona hii ni first inversion, kodi namba 2 hiyo ambayo ni G sharp, alafu B na D sharp. Naona unataka kufanya inversion, unapiga hii hapa, hii hapa ndio hii hapa, unahamisha huyo anakuja huku. Hii ni first inversion. Unaona, nafikiri unaona. Na hii ni second inversion. Unaona, hii ni second inversion. Sasa nilishare hizi chords hizi hapa. Ni sawa kwamba kodi ya kwanza ambayo ukaitumia badala ya kodi namba 2 ni hii hapa. Nafikiri unaona hii chord, hii chord namba 4. Hapa ni 4 6 1, nimeongeza na 4 kwa ni B, D sharp, F sharp, B. Unaona hii chord ukapiga na chord namba 2 ambayo ni G sharp kwa G sharp. Unaona nikashare huu wimbo hapa. Yani ni haja ya kwa hapa mpigaji alitumia hii chord alafu akaja moja, kwa hiyo ni haja ya, naona. Kwa hiyo hii chord ungetumia baada ya chord namba 2, ambapo kwa mfano hapa angeweza kupiga 2 katika second inversion. Angalia ni haja ya, haina tofauti, naona hiyo hapo ambayo, lakini ilikuwa ni ya kwanza ambayo nilishare hiyo hapo, lakini pia nilishare kodi hii hapa. Hii ni flat 6 1 2 na 4, naona ambayo ni D F sharp G sharp na hii hapa ambayo ni 4. Na hapa nilishare kitu, nikasema huu wimbo hapa kila siku kila saa, alafu mwamini Bwana. Unaona hiyo? Unaona, baada ya kupiga hii nikaja moja, huku ni 2 na 2 hapo. Lakini pia nilishare hii chord nikasema.
Hii pia ukapiga baada mbili. Naona. Na tusha wimbo. Na hiyo hapo, hiyo hapo nimeshika mbili kwa mbili, nimeshika na E major, na nijaribisha pia kufanya katika wimbo huu hapa, nikafanya hivi: ninaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi. Alafu nikashika tusikie. Kwa hiyo nikasema hii ni inversion ya kodi hapa, tusikie. Sasa nimalizie na kodi hii ambayo nataka kushare na wewe. Hii hapa. Unaona hii chord? Hii kodi ni 4 alafu flat 7 1 na 4. Unaona kwa ni B, E, F sharp na B. Nilikuwa najaribu kufanya huu wimbo hapa, nikakutana hii chord kaona ni share. Bwana sehemu yangu, rafiki yangu wewe, unaona, katika safari yangu natembea na wewe. Sasa baada ya kutoka katika safari yangu natembea na wewe, kwa baada ya kupiga hii ambayo ni moja katika 1 5 1 5 1 3 5, naona ambayo ni F sharp C sharp F sharp in C sharp F sharp A sharp na C sharp tika, kaja kupiga hii chord katika kwa hiyo nimetoka hapa huku nimeshika mbili kama kawaida, lakini hapa nikapiga hiyo hapo, alafu naenda tatu. So lazima upige hii nikaenda moja kwa moja nne katika safari yangu. Sasa kapiga au karudia yenyewe, naona ikawa katika safari yangu, alafu natembea na wewe. Kwa hiyo unaweza ukatumia hizo passing chords.